Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mwanaume wake Bwana Shakibu wakiwa na enjoy kabisa, wako zao huko London. Wako zao huko London. Bwana mapenzi yao ni mubashara. Watu wanazungumza mengi, lakini Zari the Boss Lady pamoja na huyu jamaa yake wana enjoy, na watu wanakuambia kwamba cha msingi jamaa apeleke moto. Cha msingi jamaa apeleke moto. Hivyo vitu vingine hivyo, vitajiseti mbele ya safari, kwamba sijui ni mdogo, mara sijui ni nini, mara sijui mtoto wake. Yani cha msingi jamaa apeleke moto. Kwa sababu kwamba nyie shemeji anajichekeshaga chekeshaga. Huyu akaja akasema kwamba kaona Diamond Platnumz na Zuchu wana kiss, basi amepata wivu sana na hayo makalio yake yaliyopanda juu kama breki za ndege. Huyu akaja akasema hivi nyie shule hamjaenda eh? Anasema kwamba kaona wivu kwa nani? Naona bwana, so hapa anauliza kwamba jamani, hivi Zari the Boss Lady kweli ni wa kuzunguka kila siku tu kuona wivu kwa watu wengine? Pia akaja akasema kwamba kijana kalelewa mission kanisani, kwamba kijana kalelewa mission kanisani, michezo ya kwamba kanisani kijana kalelewa mission kanisani, michezo ya kimjini haiwezi. Okay. Akaja akasema anacheza kama wanakwaya wa mtakatifu. Anacheza kama wanakwaya wa mtakatifu ana. Akaja akasema kwamba kilichomfanya ainame ni nini sasa du. Akaja akasema Esther aliniomba msaada tu, sikufanya naye chochote na mimi nikamsaidia japo sikuwa na pa kuishi. Nikampeleka kwa Mama Abduli, alikuja mteja wangu, alikuwa mteja wangu wa siku nyingi. Anasema nikasingizia kama yeye ni mke wangu. Sijui huyu ana maana gani huyu. Anasema Esther aliniomba msaada tu, sikufanya naye chochote na mimi nikamsaidia japo sikuwa na pa kuishi, nikampeleka kwa Mama Abduli, alikuwa mteja wangu siku nyingi, nikasingizia kama yeye ni mke wangu. Du, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba kwani alitolewa nyama za katikati ya mgongo na mapajani, mbona amesema Beto sajali yake iko poa tu, ila huyu hapana. Yani vyenye amezeeka, yani hata sajali bora asingefanya. So hapa anasema kwamba kwa jinsi ambavyo Zari the Boss Lady bwana kazeeka, bora sajali asingeifanya. Kwa sababu kwamba huyu msera anaonekana anamkaza barabara huyu mama big up. Kwamba huyu mama big up kwake, jamaa anaupiga mwingi. Akaja akasema yani kwamba yani haya maumbo ya kutengeneza kweli, kwa kweli yanachekesha mno. Akaja akasema mimi hata siwaelewi yani. Jinsi ambavyo alivyo yani hata simuelewi yani. Kwa sababu kwamba shemeji anacheza mdumange. Akaja akasema mastaa wamekataa kabisa na wamegoma kuzeeka. Kwani angetafuta kibabu kama Uncle Shamte angefanyika nini? Kwa sababu kwamba kibabu kawaachia dada zako, nenda kawape vi-wifi guest, kwamba nenda kawape vi-wifi guest, yeye havitaki vibabu. Kwa sababu kwamba nyie semeni yake yanamwendea boss lady. Yani mtasema mchana usiku, lakini lazima mtalala. Enjoy mwaya, maisha ni kidogo. Akaja akasema kwamba uzee haujifichi. Zari the Boss Lady kwa kiuno, kwamba Zari the Boss Lady kwa kiuno wapiga sajali nyingine, kuna mkunjo wa kiuno. Kwa sababu kwamba life is too short, enjoy mama boss lady. So watu wanamwambia life is too short, life ni life, maisha ni mafupi sana bwana. Cha msingi ni kuenjoy, cha msingi ni kuenjoy. Wacha watu wa enjoy. Unaona bwana eh? Yeah. Huyu akaja akasema sasa mbona kama analima jamani, anacheza vipi huyo shemeji? Huyu akaja akasema ila Mama T Uswahili unaujua isee. Huyu akaja akasema tutayaona mengi ila muda utazungumza.
Kwa sababu kwamba Zuchu make your do, kwamba makes kwamba Zuchu makes you do stuff. Okay. Yakaja akasema hili li mama jamani nalipenda, kwa sababu kwamba only one boss lady. Kwa sababu kwamba unakuta iko kijamaa kinaambiwa fanya hivi, yeye kila kitu anafanya, mapenzi bwana. Okay. Huyu akaja akasema kwamba utafikiri yuko gym vile. Yakaja akasema kwamba lakini hii dunia ina mambo kwelikweli. Kwa sababu kwamba yani hapo Zari kalewa sijui. Kwa sababu kwamba jamani uchawi upo. Yakaja akasema kwamba whatever Zari she's doing, kiukweli ni aona mimi naona ni ujinga tu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba maisha yanaenda kasi sana. Kwa sababu kwamba mbona mshikaji alivyo kama baddest. Kwa sababu kwamba tunyoshe Zari na kupenda sana. Endelea kutunyosha hivyo hivyo, wajinga waisome namba. Kwamba bwana huyu hapa anashauri Zari endelee kunyosha watu, endelee kuwanyosha watu, wapige hivyo hivyo ili waweze kuisoma namba. Mwingine pia akaja akasema mimi naipenda hii couple no matter what. Mwingine akaja akasema du, jamaa anajua kucheza na ushanga. Yeah, mambo ya wakubwa jamani hayo. Watoto wa chini ya miaka 18 hamtakiwi kusikiliza. Watoto chini ya miaka 18 hamtakiwi kusikiliza mambo ya watu wazima. Jamaa anakuambia anajua kucheza na ushanga. Mambo ni mazito kwelikweli. Wako zao huko London wanakula maisha. Wako zao huko London wanakula bata. Zari popote atakapoenda sasa hivi ni anaenda na mwanaume wake. Yani kila trip lazima aende na mwanaume wake. So mwanaume wake amegeuka kuwa kama manager sijui. I don't know. Bwana, weka comment yako hapa chini sisi tupita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.